Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikufahamishe vile mambo yalivyo katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ni habari mbaya imefikia Wakenya ambayo inahusu kiongozi Raila Odinga ambaye anawania kiti cha kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AU, uchaguzi ambao umeandaliwa kufanyika mwezi wa Aprili mwaka ujao. Lakini habari ambayo tunapokea imetingiza Kenya. Nitakufahamisha hiki ni kipi ambacho kinaendelea. Kabla nizame kwa akina, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Naomba pia usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp baada ya kumaliza kutazama, ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Mubarikiwe sana kwa kutii ombi langu na karibu. Vile mnajua, taifa letu la Kenya liliweza kumuunga mkono Raila Odinga kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti katika muungano ule wa Umoja wa Afrika AU, Addis Ababa, Ethiopia. Kura ambazo zitafanyika mwaka ujao kwa sababu maandalizi yamekamilika. Mliona Raila Odinga akihojiwa na wale ambao wanawania nao kiti hicho cha kuwa mwenyekiti. Lakini habari mbaya ambayo tunaipokea, naomba tusikize kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika redio ya Spice FM. Tusikize vile vijana wa Gen Z wamefika AU kuzuia safari ndoto ya Raila Odinga kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ama muungano wa Umoja wa Afrika. Tusikize yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika Spice FM.
So now, what's really happening is that Kenyan Gen Zs are collecting emails from African heads of state in preparation for the AUC elections.
Well, we're cooking up the stuff.
Yeah, so I don't know what thoughts are stirring in their minds as they embark on this endeavor, but I don't know if you guys have the same intuition as mine, but you guys definitely know what's going on.
Just be real.
So apparently, some of the email addresses that we have already and have been contacted, email addresses and telephone numbers. We have Burundi, we have Cameroon, Lesotho, Rwanda, Seychelles, yes.
Their president. That's crazy. What?
South Sudan, Tanzania, Mauritius, Madagascar, Algeria, Zimbabwe, Zambia, South Africa. Let me just name the four more. Malawi, Lesotho, Eswatini, Botswana, Angola, Sierra Leone, Senegal, and Nigeria. So apparently they're going to be emailing this governments, heads of state. And I think we know what they're going to be telling them when it comes to the African Union.
What do you think they're going to For somebody who doesn't know what you're talking about, what do you think they're going to tell them?
Well, of course, I mean, we've been seeing this dust floating about, guys on the internet just trying to pull down His Excellency Raila Odinga's candidature. So I feel like they're definitely going to ask them not to vote him.
Yes.
As one of the leaders. That's what they're trying to do.
Yeah, all my life. Yeah, go ahead.
What about if, let's just throw a spanner in the works. What if they actually say vote for him?
Hell, no, I don't believe so, because they've not been showing that over the past few weeks.
Nope.
Yeah, there's been a lot of negativity on the internet, on X as well, on the platforms. They've said that they're united in wisdom and purpose to ensure that they get good leadership in the African Union as well.
Yeah.
So all these email addresses are being used. So I'm just waiting to see what's going to be written on the email, and probably I'm going to...
Umesikia kwamba kuna baadhi ya vijana, kulingana na vile umesikiza hayo mazungumzo, kwamba vijana ni madai wa Gen Z wameanzisha mchakato wa kupata emails. Ama ukipenda barua zile ambazo zinatumwa kwa emails, wamepata emails za marais katika mataifa mbalimbali vile umesikiza, na nambari za simu za marais wale ambao wanaenda kupiga kura katika Umoja ule, kura ambazo zimeandaliwa kufanyika mwaka ujao. Ni kipi hiki ambacho vijana hawa wanatafuta? Inadaiwa kwamba kulingana na mazungumzo hayo ni kwamba wanataka kuomba marais kutompigia Raila Odinga kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika. Now, I want to put this into a perspective. Kwa nini inadaiwa vijana hawa waliamua kutafuta nambari za simu na emails za marais ili kuwaomba wasimpigie Raila Odinga kura ikifika mwezi wa pili mwaka ujao? Kwa sababu hii inaenda kuzima ndoto ya Raila Odinga na safari ya kuelekea Ethiopia, Addis Ababa kuwa mwenyekiti imegonga mwamba hii safari. Kwa nini wakaamua hivi? Point number 1, usaliti. Vijana wa Gen Z huenda wameona kuna usaliti mkubwa ambao umeshuhudiwa kutoka kiongozi ambaye ni Raila Odinga na muungano wake kwa ujumla, kwa sababu walikuwa wakisimama ya kwamba wakisema kwamba hawataingia katika serikali ila tu wataendelea kutetea wa Kenya. Hata Hassan Joho ambaye alichaguliwa kuwa waziri katika serikali ya Kenya Kwanza, naye aliweza sema ya kwamba hataungana na Raila ama William Ruto ambaye ni rais katika taifa letu la Kenya. Naomba tusikize sauti hizi mbili ya Raila Odinga wakati huo akikana hataingia kwa serikali ya William Ruto na Hassan Joho. Tumsikize, nikirudi ndio nitaendelea, kwa sababu hii inaonekana ni usaliti, ndio maana wameamua kufanya hivyo. Tusikize hizo sauti mbili.
It makes no sense at all for a Kenya Kwanza party to spend 20 million shillings on a chopper to distribute 1 million worth of food. It makes no sense for a principal secretary to spend 10 million shillings on a chopper to deliver 200,000 shillings at a fundraiser. This madness must stop in the interest of austerity.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu na muweke Mungu wenu mbele. Wale ambaye wanazungumzia mambo ya William Ruto. William Ruto amekuwa rais, naibu wa rais kwa miaka 8, my friend. Hata kama hizo wilbaro, hata kama wilbaro, mbona hakuleta 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 mpaka 2020, hata kama.
Umesikiza wewe mwenyewe. Hii inamaanisha vijana hawa wameona wameweza kusalitiwa wakati viongozi hawa wa mrengo ama chama cha ODM ambacho kimekuwa kikitetea Wakenya kuingia katika serikali ile ambayo ilifanya vijana wa Gen Z kuandamana mwezi wa pili humu nchini. Na unajua, ikiwa ni ukweli haya yote yatatimia, inamaanisha ya kwamba safari na ndoto ya Raila Odinga itafika mwisho kuchaguliwa kuwa mwenyekiti, kwa sababu ikiwa ni ukweli haya yote yakifanyika itakuwa ngumu sana, kwa sababu hata kule katika uchaguzi vile unaandaliwa kule, tuko na mataifa ya Anglophone, mataifa yale ambayo yanazungumza lugha ya Kiingereza. Unaona sasa Raila Odinga anazungumza Kiingereza sasa hivi, kumaanisha ya kwamba mataifa yale ambayo yanazungumza Kiingereza, Anglophone, itakuwa ngumu sana kumchagua Raila Odinga kuwa kiongozi. Na tuko na mataifa mengine yale ambayo yanazungumza Kifaransa, tunasema Francophone, ni mataifa yale ambayo yanazungumza Kifaransa. Ukiona yule mwaniaji wa kiti cha hicho katika AU anaitwa Muhammad Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti. Wakati mahojiano yalikuwa, anaelewa mambo ya Kifaransa na Kiingereza. So sasa hiyo unaona vile kutakuwa na tuko na muungano tunasema Islamic States. Kuna mataifa zaidi ya 20 ambayo yanaamini kuwa Waislamu ama wanaamini dini yao ni Islamic. Sasa wakiamua wamchague yule kiongozi ambaye anatoka Katika taifa lile la Djibouti itakuwa kizungumkuti kwa Raila Odinga. Na tuko na mataifa mengine kama Lusophone, yale ambayo inazungumza Kireno, Kiportuguese ukipenda. Sasa itakuwa ngumu sana, lakini tutaomba tuone tufike mwezi wa pili mwaka ujao, tuone ikiwa itawezekana ni yupi ambaye ataenda kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika umoja ule wa Afrika, AU, kwa sababu naona kuna vile kura huandaliwa. Yeyote yule ambaye atapata kura zaidi ya 35 atakuwa mwenyekiti. Ikiwa hatapatikana kwa mara ya kwanza, wataenda round 2, awamu ya pili, awamu ya tatu, mpaka ifike wakati ule watapata yule ambaye atapata kura hizo out of 54 countries, ili tuone ni yupi ambaye atatangazwa. Na kuna mataifa yale ambayo yameweza kuwa banned, hayaendi kushiriki katika uchaguzi huo, kama Niger, Burkina Faso, Mali, Gabon, Guinea, hayaendi kushiriki katika uchaguzi huu. Mengine yako under Organization of Islamic Cooperation ambayo mataifa ni 26. Vile tunafuatilia haya yote katika kiuchanganuzi. Lakini vijana wa Gen Z kufika AU, kulingana na vile tumesikiza mahojiano hayo yalikuwa yanaendelea katika Spice FM, itakuwa kizungumkuti kwa Raila Odinga kunyakua kiti kile ikiwa wamepata emails na nambari zao za simu ili kuhakikisha kwamba wamezuia Raila Odinga kuchaguliwa katika kiti kile, kwa kile ambacho wanaamini kwamba ni usaliti mkubwa baada ya kuvuka mipaka ya siasa. Kufikia hapo, what do you think? Raila Odinga atashinda uchaguzi mwezi wa pili mwaka ujao kule Addis Ababa, Ethiopia, kama mwenyekiti wa Umoja wa Afrika? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Naomba tu ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, naomba ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza hicho kidude ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like ukipenda, a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.